Nafundisha ujumbe wenye kichwa aina mbili za nguvu. Aina mbili za nini? Za nguvu. Kwenye kongamano la wale wageni, mtumishi alikuwa amefundisha jinsi ya kutembea katika nguvu za Mungu. Ndipo nilipoangalia angalia nikagundua na somo hili linalohusiana na aina mbili za nguvu. Unaweza ukaweka kwenye kichwa chako, tutaangalia nguvu na mamlaka. Kwa hizi aina mbili za nguvu ni nguvu na mamlaka. Naomba nisome katika Luka 9 mstari wa kwanza na wa pili, alafu mstari ule wa 6. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma utangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Ule mstari wa 6, wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Sasa kwenye ile ya Kiingereza inasema he gave them power and authority. Akawapa nguvu na mamlaka. Kwenye hii ya Kiswahili akawapa uwezo na mamlaka. Kama aliwapa wale wanafunzi nguvu na mamlaka, na wewe pia unayo hii nguvu na mamlaka pia unayo. Hitaji mojawapo kubwa kwa sisi tuliookoka ni kufanya ugunduzi wa nini ulichonacho. Kuna mkulima mmoja kule Marekani alikuwa na shamba kubwa, akasikia madini ya dhahabu yamegunduliwa Ulaya, nchi moja, sikumbuki ilikuwa ni nchi gani. Kwa hiyo akauza shamba lake akaenda Ulaya kutafuta dhahabu. Baada ya miaka mingi akarudi kwenye lile shamba lake, akakuta shamba lake ni mgodi mkubwa wa dhahabu, imezungushiwa, hata kuingia ilikuwa ni ngumu, wamezungushia sengenge ya nguvu kweli kweli. Kwa hiyo kwenye shamba lake alikuwa na dhahabu, lakini alikuwa hajagundua. Watu wengine ndio wakaja wakagundua. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 10, tuangalie maandiko alafu nitatoa maana. Mathayo 10 mstari wa kwanza. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu. Hilo neno amri kwenye Biblia zingine kama NIV, New International Version, inasema akawapa mamlaka. He gave them authority. Hilo neno amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Mathayo 28 mstari wa 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote. Kwenye Biblia ya King James inasema all power is given unto me. Nguvu zote nimepewa. Kwa hii ya Kiswahili inalitafsiri ile neno la Kigiriki exousia kwa usahihi kwamba mamlaka, nimepewa mamlaka yote. Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nguvu. Nguvu. Hiyo nguvu sio mamlaka. Ni neno la Kigiriki dunamis. Hebu sema dunamis. Kwa hiyo nataka tuangalie aina hizi mbili za nguvu zina maana gani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kama umeokoka, hizi nguvu tayari unayo. Una nguvu na una mamlaka. Uko tayari tuziangalie pamoja? Sababu huwezi kutumia kitu ambacho hujakijua. Unapotambua nguvu ulionayo, ndipo ile nguvu itaweza kufanya kazi kwako. Usipoitambua haiwezi kufanya kazi. Haleluya. Nasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kwanza na hii nguvu, hii dunamis. Niongezee mstari mwingine ni Luka 24 mstari wa 49. Luka 24 49. Luka 24 49. Tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kwenye tafsiri za Kiingereza anatumia neno power, until you are endued with power from on high, mpaka mvikwe uwezo. Kwa hiyo hii nguvu ni kama vazi. Bwana Yesu asifiwe. Hii nguvu ya dunamis inamaanisha nini? Ni uwezo na ufanisi. Tuangalie maana kadhaa za hii nguvu inayokuja kwa njia ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Mamlaka haiji tu kwa sababu umejazwa Roho Mtakatifu. Pale unapookoka, mamlaka ya kwanza ni ya kuwa mtoto wa Mungu. Alafu mamlaka ngazi ya pili, mamlaka kama mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka hiyo ni Yohana 1 mstari wa 12. Yohana 1:12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo waliompokea wanapewa uwezo. Ila neno uwezo, tafsiri ya New King James inasema he gave them the right, walipewa haki ya kuwa watoto wa Mungu. So kufuatilia neno la asili ni exousia, ambalo linamaanisha mamlaka. Kwa hiyo kuna mamlaka kama mtoto wa Mungu, lakini kwanza ni mamlaka ya kuwa mtoto wa Mungu. Unapookoka unapewa mamlaka ya kuwa mtoto wa Mungu. Lakini baada ya kuwa mtoto wa Mungu unatakiwa utumie mamlaka kama mtoto wa Mungu. Sisi tuliookoka, hata kama una siku chache, unayo mamlaka. Na mapepo yanatambua hivyo, lakini wengine anapookoka anakuwa hatambui. Kwa hiyo hata mapepo yanaanza kujua huyu bado hajui, yanaanza kukugomea. Kuna wakati nimejifunza siri katika kutoa pepo, mapepo yanaanza kawa yanapinga ile mamlaka ulionayo, alafu inabidi uanze kunukuu maandiko ya kuyakumbusha kwamba ninayo mamlaka, na kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu mwachie huyu. Kwa hiyo tunaangalia aina mbili za nguvu. Nguvu ya kwanza ndio hii inaitwa Kigiriki dunamis. Kwenye Mathayo 25:15, naomba nisome Mathayo 25:15.
Biblia inasema akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Neno lile uwezo, dunamis. Dunamis manake nguvu ya kufanya kile ambacho Mungu amekuitia. Kila mtu aliyeko hapa kuna kitu ambacho Mungu amekuitia kukifanya. The power to do what God has called you to do. Wale waliopewa talanta 5, mwingine 2, mwingine 1. Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, kila mtu kwa kadri ya nguvu zake. Hiyo neno nguvu kwa Kiyunani ni dunamis, nguvu ya kufanya kile ambacho umeitiwa na Mungu. Kama Mungu amekuitia kuponya wagonjwa, anakupa nguvu ya kuponya wagonjwa. Ile nguvu unaanza kuiona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nasoma maandiko yanayohusiana na nguvu nilionayo, baadaye nikaanza kujiona tofauti. Nilikuwa mzee wa kanisa kwenye kanisa lililokuwepo la kanisa la Pentecost Tanzania kule Tandika. Na kuanzia wakati huo nikiombea mgonjwa, nikawa natarajia mgonjwa kupona. Na wagonjwa wakaanza kushuhudia shuhuda za papo kwa hapo kuponywa, kwa sababu ya ile nguvu niliyokuwa nimeitambua. Kwa hiyo dunamis manake nguvu ya kufanya kile ambacho Mungu amekuitia kufanya. Kama kuna kitu ambacho Mungu amekuitia kufanya, Mungu amekupa na nguvu ya kukifanya. Kama amekuita kuwa mwinjilisti, atakupa nguvu ya kuwa mwinjilisti. Amekuita kuwa mwalimu, anakupa uwezo wa kuwa mwalimu. Mungu hawezi kukuita bila kukuwezesha. Sasa nguvu inayokuwezesha ndio hii ya dunamis. Na hii nguvu inakuja wakati mtu anajazwa na Roho Mtakatifu. Ndio hiyo Matendo 1 mstari wa 8 anaposema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu aliyepokea Roho Mtakatifu, hii nguvu iko ndani yake, lakini wakati mwingine inakuwa haitambui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu ya kufanya kile ambacho Mungu amekuitia. Lakini pia dunamis manake the power to do miracles, nguvu ya kufanya miujiza. Wewe uliyejazwa Roho Mtakatifu unatakiwa kuwa mtenda miujiza. Mwingine unaweza kuwa unaona ndani, ukijicheki unaona kama hamna kitu, lakini nataka nikwambie kuna kitu ndani yako. Kuna nguvu ndani yako. Hii nguvu ni nguvu ya kufanya miujiza. Sijajua kama anaingia. Mungu anapokuitia kitu fulani anakupa na nguvu ya kufanya miujiza. Ilikuwa kwenye ibada moja ya Alhamisi miaka kadhaa imepita, nilipata neno la maarifa ya kuombea watu ambao wanahitaji meno mapya. Na nilivyoomba mmoja akapata meno mawili, mwingine akapata jino moja. Kwa hiyo Mungu anapokupa huduma fulani, anakupa na nguvu ya kufanya miujiza, anakupa nguvu ya kuwezesha kutekeleza kile ambacho umeitiwa kukifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu amekuita kuwa mtoaji na kuweza kutegemeza huduma, Mungu atakupa na nguvu za kutengeneza pesa. Atakupa na mawazo ya kufanya vitu ambavyo pesa kwako haitakuwa shida. Mungu hawezi kukuita bila kukupa uwezo. Hebu nipate amen inayoeleweka. Kwa hiyo nguvu ya kufanya miujiza. Haleluya. Lakini pia hii ni nguvu ya kufanya chochote. Dunamis is the ability to perform anything. Ndio hiyo kwenye Mathayo 25:15, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Kwenye tafsiri ya Kiingereza inasema to each according to his own ability. Kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake. Kwa hiyo nguvu ya kufanya. Lakini pia ili neno dunamis Manake ufanisi. Maana rahisi ya dunamis ni neno ufanisi. Kiingereza tunaita efficiency. Tunaposema ufanisi kwenye uzalishaji, kama kiwanda cha simenti kinatakiwa kitoe tani 500 kwa siku, alafu kawa kinatoa tani 10, hakuna ufanisi. Kinatakiwa kizalishe tani 500 na tani 500 zinazalisha, kuna ufanisi kwenye uzalishaji. Kwa hiyo Mungu ametupa nguvu ya ufanisi. Ufanisi maana rahisi ni kufanya kazi vizuri na kuleta matokeo. Working well and producing results. Kwa hiyo Mungu anatutegemea sisi wa Kristo tufanye kazi vizuri na kuleta matokeo. Eneo mojawapo ambalo linalotufanya tuwe wa Kristo ni kuwaleta watu kwa Yesu. Mungu anatutegemea kila mahali tunapokwenda tuguse maisha ya watu ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo utakuwa unafanya kazi vizuri na kuleta matokeo. Lakini kwa bahati mbaya Wakristo wengi hatuleti watu kwa Yesu. Na wakati mwingine hata kushuhudia unaona aibu. Na siku moja nilikuwa nasafiri toka Mbeya miaka mingi imepita. Jirani yangu nikamshuhudia na akawa tayari kuokoka, nikamuongoza sala ya toba mle mle kwenye basi. Alafu akashukia sehemu za Kibaha, mimi nikaendelea na safari. Akashuka pamoja na Bwana Yesu. Na sijawahi kumuona. Siku moja nilikuwa nasafiri naenda kijijini, nimefika pale Mloo kilomita kama 37 ili nifike kuna nakoenda kufanya semina. Nikakodisha gari, ilikuwa pickup ya kunipeleka. Yule niliyemkodisha nikamshuhudia, akaokoka na akajiunga na kanisa la kiroho. Akawa ananipigia simu, akawa tunawasiliana, lakini ndio hatuwasiliani tena. Tayari yuko kwenye ufalme. Kwa hiyo sehemu mojawapo ambayo ya kuwa na ufanisi, kufanya kazi vizuri na kuleta matokeo ni kuwaleta watu kwa Yesu. Tusije tu peke yetu kanisani, tunatakiwa tuwalete watu kwa Yesu. Kanisa letu lina siti za kutosha ambazo tukiwa na huo ufanisi wa kuwaleta watu kwa Yesu, hivi viti vitajaa. Amen. Lakini ni wewe Mungu anataka akutumie. Nasema Mungu anataka akutumie. Na kuna watu wako tayari. Kuna mtu alikuwa anaomba kwa ajili ya mji fulani wa Colorado Springs kule Marekani. Alafu Mungu akamfunulia, anasema kuna watu zaidi ya 20,000 walio tayari kwa ajili ya kuokolewa kwenye huu mji. Kwenye jiji la Dar es Salaam lenye watu zaidi ya milioni 6, sijajua ni watu wangapi ambao wako tayari wanakusubiri wewe ufanye kazi vizuri na ulete matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii nguvu ya dunamis tunayo tayari, iko ndani yetu. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa tumeshaona pia kwamba dunamis ni nguvu ya kufanya miujiza. Kwa hiyo wewe ni mtenda miujiza. Nasema wewe ni mtenda miujiza. Hii nguvu ndio tunaiona kwenye Waefeso 3:20. Inasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu yake inayotenda kazi wapi? Mbinguni. Kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi wapi? Ndani yetu. Kwa hiyo nguvu inatenda kazi ndani, inabidi uiachilie nguvu ya dunamis. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama yanaingia. Kwa hiyo kwenye Luka 9 mstari wa kwanza anaposema akawaita thenashara akawapa nguvu na mamlaka. Hii nguvu ndio hii dunamis. Hizi maana hizi ndio kwa tunaniangalia nguvu ya kufanya kile ulichoitiwa na Mungu, ufanisi, nguvu ya kufanya miujiza. Na hata kwenye Biblia ya Amplified. Hii Biblia niliyobeba hapa ina tafsiri 4: King James, New International Version, New American Version na Amplified Bible. Sasa hebu nikusomee kwenye Matendo 1:8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Tafsiri ya Amplified yenyewe inasema, but you shall receive power, mtapokea nguvu. Alafu kwenye mabano ameweka maneno matatu: ability, efficiency and might, when the Holy Spirit has come upon you. Mtapokea nguvu, kwenye mabano ameweka maneno matatu: uwezo, ufanisi na uweza. Roho Mtakatifu akisha kuja juu yenu. Kwa wale uliopokea Roho Mtakatifu na nena kwa lugha, umepokea nguvu, uwezo, uweza, ufanisi. Na ufanisi maana rahisi, kufanya kazi vizuri na kuleta matokeo. Wakati mwingine kwenye huduma zetu na utumishi wetu hakuna ufanisi, hatufanyi kazi vizuri, hatuleti matokeo, hatuna ule mguso ambao unatakiwa watu waguswe. Kwa hiyo nguvu iko juu yako, uweza, uwezo, ufanisi, unafanya kazi vizuri na unaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekuwa vibao vizuri vya kuelekeza kwamba hii shida ulionayo muone Pastor Deborah. Sio vibaya kuwa mwelekezaji wa namna hii, lakini kuna sehemu nyingine na wewe inabidi uanze kufanya mazoezi. Magonjwa gonjwa twingine ni wewe unabandika mkono, na unapobandika mkono una ule utambuzi, ufahamu kwamba nina nguvu iko ndani yangu, na ile nguvu inaachiliwa, ile nguvu inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama yanaingia. Nilikuwa nchi ya Zambia asubuhi Jumapili, Roho Mtakatifu akanisemesha kwamba utaanza kuona mishono ya operation ukiomba ikifutika. Na nilivyoenda kwenye ibada, nifikiri ni unabii wa baadaye, lakini kumbe shughuli ilikuwa inaanza siku hiyo. Mchana kwenye semina, Mungu akanikumbusha ule unabii. Nikaita watu wenye mishono ya operation, walikuwa kwenye 20 hivi. Nikaomba, alafu shetani akaanza kuninongonezea, ukiomba alafu isipofutika itakuweje? Lakini nikaomba, alafu nikawaambia nendeni mkajikague kule chooni. Vigeregere vikaanza kule chooni, mishono ya operation ikawa imefutika. Sasa hiyo nguvu inayofuta mishono ni nguvu ya dunamis, ni nguvu ya upako wa dunamis, nguvu ya kufanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu sisi tuliookoka na tumejazwa Roho Mtakatifu, hiyo nguvu tunayo. Sasa nakuja kwenye aina ya pili ya nguvu, mamlaka. Sema mamlaka. Mamlaka ndio tunataka tuiangalie hiyo mamlaka. Kwenye kitabu kama nilivyosoma kwenye Yohana 1 mstari wa 12, naomba nisome tena Yohana 1 mstari wa 12. Kwenye Biblia ya Amplified inasema, but as many as did receive and welcome him, he gave the authority, power, privilege, right to become the children of God. Lakini Wengi waliompokea, waliomkaribisha, aliwapa mamlaka, nguvu, fursa na haki ya kuwa watoto wa Mungu. Kwa hapa anazungumzia aina ya nguvu. Hii ni nguvu, mamlaka ni nguvu, lakini ni haki. Kwa sisi tuliookoka kupitia jina la Yesu, ndio hii mamlaka inadhihirika. Unaposema kwa jina la Yesu, nguvu inafanya kazi. Nakumbuka tulikuwa tunasafiri na Debora tunaenda Nairobi. Tumefika Chalinze pale tunapokata kona, kuna mtu anaingia barabarani ghafla wa pick up, hajachukua tahadhari. Kwa basi ilikuwa ligonge lile pick up, lakini dereva wa ile basi ya Kamba akalipeleka huku polini, ikapiga kwenye nani, kioo kikavunjika. Kuna mtu mmoja akaanza sema tunakufa. Alafu sisi na Debora tukaanza kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, manake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dereva ghafla akalicontrol ile gari akarudi tena barabarani. Mungu akatuepusha na ile ajali. Kuna dada mmoja anasema tunakufa. Hata kama unaona kifo kiko mbele, huwa hatukiri kwamba tunakufa. Tunasema kwa jina la Yesu, roho ya mauti toka, na roho ya mauti nakaa pembeni. Kwa hiyo hii mamlaka ndio hii kwa Kigiriki tunaita exousia. E X O U S I A. Exousia. Nakupa maana tatu za hii mamlaka au exousia. Maana ya kwanza na isema kwa Kiingereza, first, authority is the freedom and right to go beyond yourself as a representative of Jesus. Mamlaka ni uhuru na haki ya kwenda zaidi ya wewe mwenyewe kama mwakilishi wa Yesu. Unavyosema kwa jina la Yesu, pepo toka, hapo natumia mamlaka. Unaenda zaidi ya wewe mwenyewe. Trafiki, gari yenye tani 30 linakuja, anainua mkono, lile gari linafanya nini? Linasimama. Lisiposimama, anapiga simu kwa trafiki walioko mbele walishughulikie. Si kama mnanielewa? Kwa hiyo hii ni mamlaka. Ule mkono wa trafiki, dereva akiona zile nguo ambazo amevaa trafiki zinaonyesha kwamba huyu ana mamlaka. Kwa hiyo gari linasimama. Na sisi tunayo mamlaka. Unaweza kainua mkono kwenye mtaa wako kama wachawi wanasumbua sumbua. Mpendwa mmoja alihamia sehemu fulani, alafu wachawi walikuwa wanasumbua sumbua, akawashughulikia. Baada ya kuwashughulikia, na watu wakakiri kwamba baada ya yule mpendwa kuhamia, wachawi hawasumbui sumbui tena. Unainua mkono wako, unaitumia mamlaka ulionayo. Nakumbuka nilipokuwa mwalimu wa sekondari Kibasila kule Temeke, tulikuwa tunakaa Chang'ombe Polisi, alafu akahamia dada mmoja ambaye alikuwa anajitapa kwamba ana majini 8, na mtoto wetu mmoja wapo akashambuliwa. Aliposhambuliwa, hata tukienda kwenye ibada haingii kwenye ibada. Akiwa anaomba kitu anakuja mlangoni anaomba. Sasa hali ikaja kwamba hapa hii nyumba inabidi tuhame. Lakini nikaikataa hiyo hali, nikashughulikia lile tatizo na tukaomba, mtoto wetu akafunguliwa na akaanza kuingia kwenye ibada. Hata tukiwa tunafanya ibada, na yule mchawi akahamia sehemu za Magomeni, akaondoka pale. Kwa hiyo tunayo mamlaka, tunaweza tukatia mkwara popote tulipo. Wachawi wanakutambua kwamba wewe sio mtu wa kawaida.
Lakini inabidi uitumie mamlaka ulionayo, mamlaka ya kutawala, mamlaka ya kuamuru vitu vitokee. Maana ya pili ya mamlaka. Mamlaka ni nini? Tunapozungumzia mamlaka, authority. Second, authority can also be defined as the privilege of using the name of Jesus in carrying out the Great Commission. Pili, mamlaka inaweza kufafanuliwa kama fursa ya kutumia jina la Yesu katika kutimiza mwito mkuu. Mwito mkuu ni wa kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, kutoa pepo, kuponya wagonjwa. Kwa tunapotekeleza ima mwito mkuu, tunayo mamlaka. Yesu alisema, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Hebu nione mikono ya waaminio hapa. Biblia haisemi ishara hizi zitafuatana na mitume, zitafuatana na manabii, zinafuatana nao waaminio. Wewe uliye unayeamini unayo mamlaka. Neno linasema katika Marko 16 mstari wa 17 na 18, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, wataweka, anasema kwamba watakunywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Alafu mstari wa 18 anasema nao wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hebu sema mikono hii ina mamlaka. Naweza nikaweka mikono juu ya wagonjwa wakapona. Kwa swala la kuponya wagonjwa sio la wachache wateule, sio la Pastor Deborah. Tunashukuru kwa ajili ya pastor wetu Deborah na jinsi Mungu anavyomtumia. Lakini swala la kuombea wagonjwa sio la watu wachache. Nakumbuka nilienda kwenye msiba wa mpendwa mmoja, alifiwa na mama yake, ni mtu wa karibu, tulisafiri na msaidizi wangu. Halafu pale kwenye msiba katokea baadhi ya ndugu zake ni wagonjwa, nikawawekea mikono wakapona. Baada ya kumwombea huyu, anamwambia na mtu mwingine anakuja. Kwa hiyo kwenye msiba pale nikaanza kufanya kazi ya kuweka mikono na kuwaponya wagonjwa. Unaondoka, unawaacha watu ni wazima. Kwa hiyo swala hilo sio la watu wachache. Hii mikono ulionayo ina nguvu, ina upako. Unaweza kaweka mkono juu ya mgonjwa na akapata afya. Kwa hiyo mamlaka ni fursa ya kutumia jina la Yesu. Na ndio maana Marko 16 mstari wa 17, na ishara hizi zifuatana nao waaminio kwa jina langu, waaminio katika jina langu. Hizi ishara zinafuatana nao waaminio katika jina la Yesu. Sisi tunaoamini katika jina la Yesu tunaweza kuponya wagonjwa, tunaweza kufanya vitu fulani ambavyo vikawaletea uzima wale ambao tunaokutana nao. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama yanaingia. Namba 3, mamlaka ni nguvu ya kutumia dunamis. Kwa ile nguvu ya kwanza, ile ya nguvu ya kufanya miujiza, pitia mamlaka ndio inakupa uwezo wa kuitumia hiyo nguvu. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu mamlaka, third authority is the right to use dunamis. Na dunamis maana yake ni nguvu ya kufanya miujiza au kufanya kitu kilete matokeo. Kwa hiyo mamlaka inaashiria uhuru na haki ya kutumia nguvu ya dunamis. Ile nguvu iliyoko ndani yako ili itumike inahitaji mamlaka. Na mamlaka haiwi mamlaka bila kutamka. Inabidi utamke.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mtaa unaokaa unaweza ukatamka kwa mamlaka kwamba usiku huu hamna mchawi atakayekatisha kwenye ile anga. Napiga marufuku kwa jina la Yesu. Alafu unakuja kuamka, unakuja kusikia kuna mchawi, sababu umeomba maombi ya mamlaka. Kuna mchawi alikuja kufanya fanya vitu tulipokuwa tunakaa Mabibo. Baadaye yule mchawi asubuhi, mojawapo wa watu wa nyumbani akamkuta, ndio akaweza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hii mamlaka tunaitumia kwa maombi. Nakumbuka kuna siku moja nimerudi, alafu nimeambiwa kuna mganga aliletwa kwenye eneo letu akaanza kufanya fanya vitu. Nikaomba maombi ya hasira ya dakika kama 60 hivi ya kutaja neno, nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa wakutesao. Hiyo ni andiko liko wapi? Kutoka 23 mstari wa 22. Nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa wakutesao. Nikanukuu Isaya 54:17. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakainuka juu yangu na hukumu kwa mkosa. Nikanukuu Kumbukumbu 28 mstari wa 7 unaosema adui atainuka mbele yako kwa njia moja, lakini atawanyika mbele yako kwa njia ngapi? 7. Na kweli zile nguvu za kichawi zilitawanyika kweli kweli. Yule aliyefanya vitu akaenda kwa mshirika yuko mita kama 500 kutoka nyumbani, kwamba katuombee msamaha kwa mchungaji, tutaka kufanya vitu vibaya, tunaomba tusamehe, ila abadilishe maombi aliyoomba. Na mimi sikubadilisha yale maombi niliyoomba, niliacha vile vile. Kwa hiyo mamlaka inadhihirika kwenye matamshi unayotamka. Mtu akikutamkia anasema utakufa wewe, ndio mimi sifi. Zaburi 118:17, sitakufa bali nitaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Sababu nyingine hiyo inaweza kawa ni laana inatamkwa juu yako, inabidi ufute neno kwa neno, na wala uendi kufuta kwenye maombi baadaye, unalifuta hapo hapo. Mtu anakutamkia kwamba huwezi kufanikiwa, futa na kukanusha hapo hapo. Mimi nimesema hapo na nyie mmesikia hapo. Kwa hiyo ni muhimu sana sana tuelewe aina hizi mbili za nguvu. Nguvu ya dunamis, nguvu ya mamlaka. Mamlaka tunayo. Nasema mamlaka tunayo. Haleluya. Hebu tuende kwa Matendo 3. Matendo sura ya 3 mstari wa 3 mpaka 6. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Hebu sema tutazame sisi. Kama uko peke yako unasema nitazame mimi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Mstari wa 7, akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Alivyomshika akamwinua, ndipo nguvu ya uponyaji ikashuka. Sa mstari wa 16 Matendo 3, Paulo na Petro anafafanua, anasema, mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake.
Hiyo nilikuwa nasoma ni 15 mstari wa 16. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemwona na kumjua. Na imani iliyo kwake yeye imempatia huyo uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Tunaona imani katika pande mbili. Na kwa imani, imani ya Petro aliyokuwa nayo. Wakati neno imani, faith is taking God at his word. Imani ni kumchukua Mungu katika neno lake. Yesu alishawaambia nitaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo na kwa imani akaamuru yule kiwete aanze kutembea. Lakini ile imani pia ilikuwa katika matendo. Akamuinua. Na yule mtu akakubali kuinuliwa. Ndio ile imani iliyokuwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna imani ya mtumishi anayeombea, kuna imani ya yule anayepokea uponyaji. Na wakati mwingine unapoombewa ni ile hali ya kuheshimu upako. Upako unaoheshimu ndio upako unaokuhudumia. Upako unaodharau ni upako unaoweza ukashindwa kukuhudumia. Kwa hiyo mamlaka na nguvu tunayo. Kumbuka dada mmoja kule Tanga, huyu dada alikuwa machachari kweli kweli, miaka hiyo ya 80 nilimfahamu kwenye makongamano ya vijana. Alialikwa kwa mama mmoja. Yule mama amewekaweka vitu kwenye chakula. Sasa wale mnaofanya haraka kula bila kabla hata hujaomba ni hatari. Yule dada alivyoanza akapromosha maombi, sahani ya mboga ikaanza kutikisika tikisika, inacheza cheza. Akajua hii sahani haiko, hiki chakula sio salama. Hata kama iliwekwa ni nyama ya mbuzi au nyama ya kondoo, hata kama ulikuwa hujala muda mrefu, vitu vya namna hiyo hatuli. Si kama mnanielewa? Kuna nyama nyama zingine za ajabu ajabu za kafara kafara. Mmoja akaenda akafuturu ile nyama ya kafara kafara, tumbo likaanza kuvimba. Kuzuia ni bora kuponya. Na vingine havitakasiki, inabidi tu usile. Ndio kanuni. Lakini kuna vingine ambavyo unapoomba Mungu anaweza kaibadilisha hata kama ni sumu isiweze kudhuru tena. Maana neno limesema mtakula vitu vya kufisha wala havitawadhuru kabisa. Kwa hiyo wapendwa, mamlaka tunayo. Na hii mamlaka inabidi uitumie. Inabidi uifahamu kwanza, lakini pia inabidi uitumie. Nilipoanza kuona wagonjwa wakiponywa, haikuja tu kwa sababu tu nimeamka siku moja, nilikuwa natoka Mwanza. Njiani nikawa natafakari juu ya hiyo nguvu nilionayo. Nilianzia kwenye Yohana 4:16 mpaka 18 inayosema kwamba nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Nilikuwa na Biblia Amplified ambayo inasema nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine, alafu inatoa maneno mengine 6: mfariji, mshauri, anayekaa ange, anayetia nguvu, strengthener, alafu wakili, mwombezi. Nikawa na tafakari, nikaenda kwenye Matendo nikaanza kutafakari, alafu baadaye kuna kaufunuo kaka tokea pale. Zamani nilikuwa naombea wagonjwa, nikiwaombea hata siwaulizi wamejisikiaje, nawaambia tuamini umepokea. Lakini baada ya huo ufahamu wa kuifahamu hiyo nguvu, ndio nikaanza kuwa na ujasiri. Nikishaomba na muulizo umejisikiaje baada ya maombi haya. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaanza kupata shuhuda za papo kwa hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama anaingia. Hii nguvu ndio hiyo Efeso 3:20 inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Sio mambo tu ya kawaida, Mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu yake inayotenda kazi ndani yetu. Hii nguvu iko ndani yako, inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijajua kama yanaingia. Kwa hiyo ni nguvu ya mamlaka, ni nguvu hii nyingine na iwezesha hii nyingine ifanye kazi. Nguvu ya dunamis inaiwezesha mamlaka yako, na hii mamlaka inabidi ujifunze kuitamka, kuitamka. Tunayo mamlaka. Haleluya, haleluya. Hata kwenye miradi yako, kwenye mambo ya fedha, tunayo mamlaka. Unaweza kaomba ukamwamuru shetani, ondoa mikono yako juu ya biashara yangu, na kwa jina la Yesu, malaika nendeni mkawafanye wateja waje. Malaika nendeni mkalete kibali na upendeleo. Kwa tunayo mamlaka. Malaika ni watumishi wetu. Kitumia jina la Yesu wanasikiliza sauti ya hilo jina. Kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu, hata wale unaowadai wengine wamekimbia. Kuna miaka kadhaa imepita nifundisha somo la malaika wa mafanikio, alafu nikaomba kwa watu ambao wanawadai watu wengine wamebadilisha hata simu. Mungu aliweza kuonekanika, kwa Kiswahili cha kule Iringa. Wale ambao walikuwa wanawadai wengine wakawapigia simu kwa wanakuja kulipa hilo deni. Kwa sababu nimegundua mafanikio ya watu wa Mungu ni vita vya kiroho. Ili ufanikiwe ni vita vya... Kuna watu wengine hawapendi biashara yako ifanikiwe kwa sababu watapenda wakufilisi. Kwa hiyo inabidi utumie mamlaka ya jina la Yesu. Shetani, ondoa mikono yako juu ya biashara yangu. Shetani, ondoa mikono yako juu ya madeni. Kwa jina la Yesu, malaika nendeni mkafanye malaika madeni yalipwe. Tunahitaji kutumia mamlaka. Somo halijaisha, lakini kile nilicho kikusudia nimekitimiza. Nawashukuru kwa kunisikiliza.